Yo, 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 what's up, my good people, my good people, what's up? It's your boy Wifi Comedian, and today I'm having some two ladies by the name.
Karun.
Diana Daisy.
Huyu ametake long kujibu.
Aha.
Ajamini ye ni lady. Huyu ni Yakuza.
Hapana, ni juu nimesikia beautiful nikashangaa.
Ati Yakuza.
Yakuza.
Karibu seme Mtembuli.
You're burning.
Umurere.
So guys, nataka tukumbushane leo. Tuna have some memories about high school. So some of them will have an advantage kama Cartoon, najua alimaliza just the other day.
Sure, watoto. Watoto.
Anataka kung'ara.
Wapi?
Kushine.
Mi ni mzee. Mi ni bibi ya mtu.
Tunajulikana, miaka iko huko.
Aha. Sisi ni watu wenye tulifanya mtihani ya Ongeri. Wewe ulifanya nani?
Mimi. Mimi ni bibi ya mtu.
Magoha.
Wewe ni wa Magoha.
Huyu ni wa Magoha.
Watu wa Magoha. So straight to the point, nataka tuanze na subject gani by the way?
Tufanye history juu ya huyu.
Nataka kumaanisha fanyeni CRE juu yake.
History.
Isto. Sawa.
Ah, hey, wifi unamfavor but anyway ni sawa.
Sawa, CRE.
Twende history.
Sawa, Isto. So the first question, so mimi ndo naanza the first question, nauliza who are the first people to discover fossils in East Africa?
Mark Luther ama alikuwa ni
To discover fossils.
You have 5 seconds.
Missionaries.
Si missionary.
Hapana. Acha kufala.
Missionary, they don't discover fossils.
Alikuwa anaitwa Martin Luther ama ni Mark Luther? Kuna kijina.
Sisemi Aristotle.
Hapana.
Acha tu niwasaidie.
Eh.
Saidie.
Mary Leakey.
Yes, yeah. Ah, unaona M na Mary zina match.
Maskani.
Mark Mary.
Mary Leakey na nani? Jini wawili.
Hebu nikusaidie wengine ni sawa. Ukianzia jina ya kwanza ndakumbuka.
Ni bwanake, sijui ni nani Leakey, lakini at least si saa Leakey.
Saliki. Si umesema ni bwanake.
Si of course ni saa, mwanaume si ni saa. Wewe ni nini hiyo?
Lucky Dube.
Ati Lucky Dube.
Hapana.
Aya, Miss Kenny, what is height above sea level?
Temperature.
So of course altitude.
Altitude. Temperature.
Aya, wewe uliza.
Ai, wewe mwenyewe ni msupu hivi mtu anasema wewe ni dada hivi.
Wewe uliza yako.
Ai. Mwenye atakuoa.
Mesopotamia was found in which country?
Egypt.
As it's early, season ni vitu za early, that's a very simple question.
Ni Egypt.
Kitu kaa hiyo. Aha, wacha niulize swali. So
Divided between River Tigris.
Ati? Ati divided.
Hebu uliza.
it was around River Tigris. Si ndio? My next question is history, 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 history.
Nini niulize ukifikiria?
Aha.
Ah, huyu ndo oh, ni wewe.
Eh.
When was Kenya declared as a state of emergency?
1960, 1962.
1963. No. 1968 ama 63. Either both.
State of emergency.
Yeah, 1962.
It was declared in 1952.
Ai, Wi-Fi.
Oh, uko sure?
Uko sure?
I'm very sure.
Si 62?
Ebu comment down there.
Hapana.
They will prove us.
Guys, see this 19
Comment there and tell us.
Comment.
Without this guy.
Wachana na huyu.
Guys.
Anajibu na confidence ndo asikae wrong.
Ati
Guys,
At 1952.
guys, nilipata A. Nilipata A history. History na CRE mambo yangu hiyo.
Aya, sawa, sikieni.
And it was by a person called continuation hiyo swali 1952.
Njuri Ncheke.
Ah, ah.
Unacheka nini? Ni nani?
State of emergency. Anaitwa Otto von Bismarck.
Otto von Bismarck.
Huyo mtu nilikuwa namjua, nikusahau tu.
Sawa, ndio hii. Semeni hii the watu wali resist. Wa kwanza ni Samoei Toure.
Kuresist.
Resistance we have Mekatilili wa Menza.
Umesema yangu.
Sawa, sawa, sawa. Wewe kila kitu mtu anasema yako. Hebu sasa jiseme, siongei.
Mkatili wa anaita ngoja, aki nimesahau. Aki mimi nimesahau.
Nikupatie clue. Ah, Wakale ni mgani? Wakale unajua resist.
Samuel.
Samoei Toure. Si nishasema.
Samuel Toure si wa Kenya.
Aya, nani?
Ah, huyu ni footballer.
Ay.
Ama
Aki.
Ulifanya histo?
ah, huyu mwenye Ture, ya Ture.
Ah, si nasema Samoei.
Wewe niko sawa.
Ulifanya histo?
Wacha tufanye subject yako.
Sikufanyanga history. Ah, mimi sikunauliza, sikuwa nataka kuuliza nini? Nilikuwa nataka kuuliza huwa nini the effects of long distance trade.
Effects.
Effects.
Effects, yeah, intermarriage, tiredness.
Intermarriage.
At tiredness.
Atutadi.
Ah!
Ai, we pia.
Natumia wala.
Aya.
But si ukienda long distance unachoka.
Intermarriage nini ili boost economy?
It improve barter trade.
True.
Nimesema.
But umerudia.
Economy. Mimi nimetaja economy.
Si ili improve economy.
Intermarriage, oh sawa.
Aha.
Nini inaitwaje kwa Christian worshiping,
Ehe, me culture in exchange of culture.
exchange of culture.
Yes, exhaust. Aha.
Sawa.
And nini effect of World War II, loss of lives.
Sasa wewe unasema tu vitu uko na answer yako moja na
Sina example.
Ah, sio
unaisema haraka haraka.
Sawa, loss of lives.
insecurity.
Ay, insecurity after World War II.
Si ndio sasa kuna loss of lives. Sasa wase you cannot trust each other with nini.
Wewe insecurity unajibu vipi?
Ati sikia reason yake. Ati after World War II, ati insecurity. You cannot trust each other.
Sasa aje?
Ah, sawa ni loss of life.
Sasa hiyo ni nini?
Basi wacha niseme hiyo kweli.
Ah, hiyo ni nini?
Loss of nini?
Hiyo ni nini?
Ay, hata kama ay, ati insecurity.
Hapana, hapana.
Loss of commodities.
Displacement of families,
Hiyo ni ukweli.
Pia intermarriages.
destruction of
Property and land.
Pia intermarriages, unajua hivyo? Juu wase wali mix after hiyo kupiga nini.
Hunger, there was hunger.
displacement of people.
Sawa basi.
Kuna hunger, si ndio?
Hunger.
So sasa unajua kisha uana food.
Mi naweza sema ilirudisha economy chini.
Aya, twende sasa kwa subject yako.
Business.
Business. Mimi sikufanya business. Business niliachia form 2.
Mi nilifanya kwa umbali, but hebu uliza moja ya business eka.
Hebu uliza tu for the sake of the viewer.
For the sake of
What is business? Nimeuliza introduction.
business is the study of goods and exchange.
Business. Business is the aim of making
With an aim of making a profit.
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 Hey. Na
Ndio hiyo.
Eh.
Ah, hiyo.
unasema wifi imedandia.
Ah, si mimi vile wasema tu with the aim, nikakumbuka high school.
Umedandia ni nini? Ah.
Tadam! With the aim of making profit.
Ui.
Sawa katuni.
Eh.
Wacha tuingie biology. Where is the loop of Henle found?
Loop off?
Of Henle.
In the skin.
Ah, hiyo ni gani hiyo?
Skin. Iko kwa skin.
Unajua loop of Henle?
Iko kwa skin.
Oh, skin.
Cheka wasee loop of Henle. Mama yangu. Loop of Henle kwa skin.
Ama ni wewe unaitaja vibaya.
Ah, Henley ni nani?
Wewe uko na poor pronunciation.
Loop of Henle.
Ai, hakuna.
Ah, to Google.
Henle ama Henol.
Loop of Henle ama?
Henle.
Kwa heart.
Henle.
Kwa heart.
Henle. Hel.
Utajiona
Umesema Henley, anasema Henley.
sasa ni the same, sawa Henle.
Hebu uliza swali.
Wewe unajua mtu akishataja tu Hen something, kama unajua tu uta relate kwa heart, loop of Henle kwa heart.
Kwa heart.
Eh.
Kwa si skin ni heart.
Na sijui hiyo nini lakini pia heart pia wewe umekimbia sana. Hata kama. Hebu uliza kitu ingine imemachua.
Yeah, biology. Aha. Yeah. What is the work of the Golgi apparatus?
Golgi body. To nini? Ku accept materials zenye zinatoka nje kuingia ndani.
Na hiyo Golgi umeita Golgi. Inaitwa Golgi.
Kwani ulikuwa danda aje? Unajua hadi Golgi?
We pia unajua.
Ah, si hivyo, jina hiyo iko kwa pronounceiwa hivyo.
Ai, we pia we ni danda ya ai.
Hapana, ni danda.
Si ulisema kama epididymis.
We
Wacha tu tufanye subject yako
Yes.
Na vile
juu.
Theory.
ulinithreaten, ulikuwa unakuja siko ofisi gani?
Ai.
By the biology was my best subject.
Basi na unaanguka hivi.
Unajua nilifanya nini? Huwezi ni compare, nilifanya 2000 KCSE ya 2000
Best yako ulikuwa unapata 30.
Hao ni wale machopi alikuwa anakuwa number 1 na 10 marks.
discrete.
Sawa.
The use of stomata.
Nyi nale mlikuwa mnaenda math contest mnakuwa number last.
Lakini tutasema hivyo. What is osmosis?
Osmosis is the movement of particles from region of high concentration to low concentration,
Vice versa. From low to high.
from low to high.
Eh.
Oh, ingine, oh, at least unaona?
But ako na idea.
No, but at least you failed.
At least it's been years.
Aya, what is mitochondria?
Mitochondria.
Mitochondria inapatikananga kwa nini?
Kwa plant cells.
Mitochondria. Mitochondria ziko kwa mwili. Si ndio the ones zina provide energy.
Si pia kwa plant cells. Aya. Sasa wewe sema zenye vitu zinapatikana kwa plant cell yenye iko kwa human cell.
Stomata.
Very good, very good.
Stomata. Wewe for once.
Stop.
Ah, nilikuwa ninajua.
Hey, for once.
Guys, I know.
Chlorophyll.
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 Yeah.
Huonekani kwa kamera, kaa vizuri.
Photosynthesis. Oh, sorry. Photosynthesis.
Ai.
Photosynthesis.
Sina on chlorophyll. Hapana, the green coloring matter kwani inaitangwa aje?
Tunasema
Photosynthesis is the process.
ni process.
Na but the green coloring matter.
Si ni chlorophyll.
Na sasa it leads to photosynthesis. Lose of
Tufanye subject ingine.
Ngoja tumpe CRE.
CRE.
CRE
Acha nipie CRE.
at least pia audience wasimbebe vibaya.
Juu unashangaza watu.
Jiredeem, jiredeem. Jiredeem.
The 12 disciples of Jesus.
Hiyo ni sasa hiyo hata hiyo ni
Sasa hizo ni gani?
Ah, sawa sawa.
Simon Peter, Andrew,
Sisi ni watu wakubwa.
Theophilus.
sina sio kubwa.
Ah, au utasema hadi Didymus.
Theophilus. Theophilus.
Si ndio?
12 disciples Theophilus.
Cleophas.
Ma.
Unanikula.
Ake wewe ni dada. Angekubali.
Ah, anyway.
Hatujasema utaje majirani.
Nini? Who was father of all nations?
Abraham. Father Abraham had many sons, so Father
Oh, see Moses.
Abraham, I am one of, and so are you.
Abraham, I am one of them. You let us praise the Lord right hand.
Thank. Ah, Daisy pia hiyo ujui.
Pia ujui.
Ah, pia wewe.
Are you Kenyan?
I was born a Muslim, it's just that I changed.
Yeah. Father Abraham had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so on.
Had many sons, Abraham, I am one of them. And so, hebu Yesu alikuwa, hebu prove that Yesu was alikuwa humble.
Jesus was humble.
Mm.
Jesus, first of all,
Alikubaliwa kuoshwa na nini? Na John the Baptist kwa miguu.
alivaa, yes, that was true.
That is true.
Alivaa nguo fulani.
Si kwanza ni kwa uchi.
Hapana.
Alivaa nguo fulani.
Hii nguo,
Si lazima
Of course lazima mtu avae nguo.
kuna nguo, si kuna hiyo nguo fulani yenye na represent poverty.
oh, poverty.
Eh, lakini si
Sikuwe mjinga.
Ali nini? Alipanda donkey.
yeah.
By the way, ulikuwa unatamani mtu asitaje donki.
He ate with the poor. Punda, napenda punda.
Ati alikuwa ameshika hivi.
Ati mtu asibebe punda, punda ni yangu.
Usitaje punda.
Punda ni content yangu.
Usitaje punda. Lingine.
Jesus wept.
So, swali iko. Swali iko.
Huyu okay, what you are saying is right. Jesus wept.
Tuende ni chemistry. What is type of moles?
Types of moles.
Types of moles.
Tupe moja.
Ah, si mimi nimeuliza swali.
Unaulizaje na
Hakuna types of moles. Hiyo ni agriculture. Kuna mole ya CRE na wewe. Kuna mole ya agriculture na mole ya chemistry.
Akiwa sawa, name the nini the hizo apparatus.
beaker,
Ati B.
Hata swali jaisha.
Bunsen burner,
Kuna pipette by rate.
But
burette,
Wacha kudadia yangu burette.
burette.
Kuna conical flask.
kuna nini? Kuna litmus paper,
Kuna potassium permanganate 5.
kuna desk,
Desk. Kuna kitu nasahau.
kuna si ndo amesema.
Test tube. Ulisema test tube?
Yeah.
Pole, sikusikia. Ingine, kuna ingine unasahau.
Bunsen burner.
Hiyo ndo main.
Hiyo huwezi sahau Bunsen burner.
Aya, kuna ingine mnasahau.
Ndio mbona mkusema kama mmoja. Unaona venye mnani degrade nikisema kitu hamtaki.
Mmesahau moja conch. Lab coat.
Ah, na teacher, basi na teacher.
Eh.
Lab coat. Si we ulikuwa mwanafunzi au mwalimu?
Teacher na students.
Ulikuwa unapewa lab coat. Yeye ulisomea Briban.
Aya, nini vitu mtu afai kufanya kwa lab?
Lab. First of all, you should not test chemicals.
Obviously so tunaje kutest chemical.
Uta test.
Na siko hapo. Precautions. Do not test chemicals.
You should not drink them.
Haiko.
Drink, test ama test.
Si ni kutest. Sasa ukitest umedrink.
Eh, pia wewe unakuanga mpeti.
Ah ah, umesema test.
Wewe pia.
Ah, umesema test.
Ngoja, ngoja.
Ah, wewe ni mpeti.
Wewe ulipita subject gani? Tunataka hiyo juu sasa umeanguka zote.
Juu unatu confuse.
Sasa ulipita subject gani?
Kitu mnapenda kunionea.
Oh, ya ukweli ulipenda subject gani?
Ah, by the way, honestly nilikuwa nimeongoza na biology, business.
Biology.
Eh, ukweli by the way, honestly.
Of which you have proven to us biology.
Uliongeza na D plus ama
I was good in biology. I was good in CCRE, business. That was my subject. And
ile kitu hiyo kitu tumeona hapa iendani na hizo tunasema.
Na sasa kitu ati haiendi. Sema tu hakuna mtu atakuchapa. Sema tu ulifanya home science nini nini, hakuna mtu anakuchapa hapa.
Hakuna mtu.
nilifanya home science na wananchi kufanya procurement. Yeah.
Huyo alifanya home science.
Ile ya kushona. But home science haikuwa wakati wetu.
Home science na creative arts na drama. Na
Bado
Na PE.
drama.
Kwani hiyo ni funny.
P.
Simucheke.
P ni subject.